Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Kristo. Kwa ndugu zangu Waislamu, asalamu alaykum, na masala wenzangu, mambo vipi? Lakini pia nawasalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuseme kazi iendelee. Ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la National Christian Assemblies hapa Tanzania. Nina kila sababu siku ya leo kuzungumza mambo machache kwa habari ya wimbi linalotaka kujitokeza la ushoga na usagaji kwenye nchi yetu. Na kabla sienda mbali sana, na pia tumemshukuru sana Mungu kwa sababu tumeona pia kwa asilimia kubwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesimama kidete, inatoa matamko ya kutokupendezwa na kusema kwamba mambo haya hayakubaliki. Na kwa sababu hiyo, na tumeona pia kuna viongozi wa dini wako baadhi ya wachungaji ambao nao wamesimama mstari wa mbele ili kuhamasisha na kuunga mkono wimbi la nini? Wimbi la ushoga, yani mapenzi ya jinsia moja. Mmempata vizuri? Sasa na sisi kama watumishi wa Mungu wengine tunayo haki ya kusimama na kupinga nini? Na kupinga jambo hilo, tena kimaandiko matakatifu. Na maandiko tuyonayo hapa sisi kwetu ni makali sana ya kibibilia. Ya kibibilia ni makali, ni makali sana, lakini tutatumia maneno ambayo ni mepesi ili muweze kutuelewa.
Sana.
Mmepata vizuri? Ili muweze tuweze kueleweka. Kwa hiyo basi nipende kusema kwamba ninachukua hatua hii namba moja, kwanza kuwapongeza wote waliosimama ili kupiga vita mapenzi ya jinsia moja. Neno mapenzi ya jinsia moja sio msemo wa Tanzania, ni msemo wa mabeberu walioutengeneza wao ili kuleta nini? Uzuri wa maneno. Namba mbili, kuna neno linaitwa mashoga. Neno shoga ni neno la Kitanzania. Neno nini? Ni neno la Kitanzania. Sasa kwa maneno hayo ni maneno ambayo sio sahihi kwa sisi kama Watanzania. Sisi kama nani? Watanzania. Na sisi kama watumishi wa Mungu, yako maneno sahihi yaliyoandikwa kwenye vitabu vya kidini, kwenye Biblia, kwenye Qur'an. Na bahati mbaya sana wenzetu hawajafika, lakini leo kwa tunapata tuone na watu Waislamu kwa Kristo, tuangalie pia aya kwenye Qur'ani zinazuia mambo kama hayo, mambo ya mapenzi ya moja kwenye Biblia vinazuia. Kwa mfano ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 imezungumza kwa maneno makali kidogo. Inasema kwamba wafiraji na walawiti hataingia mbinguni. Imetajwa wafiraji na walawiti hawatakwenda mbinguni. Ikarudiwa tena hiyo kwenye wa Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 10. Jambo la msingi ni nini? Jambo la msingi, mapenzi ya jinsia moja hayakubaliki. Kwa mfano, tumemwona Fatuma Karume, huyu ni wakili ambaye amekuwa kama balozi wa kulinda hawa mashoga au wasagaji, sababu yeye anasema kwamba ni faragha yao. Kwa hiyo pia ni ya kusikitisha kama mpaka wakili kutumia taaluma yake kutetea eti haki za binadamu. Lakini mpongeze Makamu mwenyekiti wa Chadema nani ule akasema ushoga ukubaki cha Tundu Lissu. Akasema ushoga sio haki za binadamu. Akaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais amesimama, Mama Samia Suluhu Hassan akasema wasiharibie watoto. Na juzi tumemuona Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema ushoga Tanzania haukubaliki. Tuko pamoja? Hatukishia pale. Mtu wa kwanza aliyesimama, mtu wa kwanza aliyesimama ili kwa viongozi wa dini alianza Mwamposa, Mtume Dr. Boniface Mwamposa akafanya kongamano na Mheshimiwa Mwakyembe akaalikwa pale ili kupinga nini? Kupinga ushoga. Kwa Watanzania pia tunapaswa tumpe heshima yake Mtume Mwamposa. Alisimama kidete na bado anaendelea kupiga nini? Kupiga vita mapenzi ya jinsia moja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kila siku anarudia rudia kuweka mkazo na msisitizo kwamba mapenzi ya jinsia moja hapa Tanzania ni mwiko. Na bahati nzuri tuna sheria. Sheria ya mambo haya tunayotoka mwaka 1933. Kwa Tanzania hatuhitaji uwepo wa katiba mpya ili tupate nini? Ili tupate sheria ya kuwadhibiti mashoga na wasagaji. Sheria tunazo, zimeshapitishwa na zinafanya kazi. Hili jambo halikubaliki. Kuna watu fulani watumishi wa wanaitwa si ya neema ya nini, kanisa moja ambao tuliona zile clip wamesimama, kuna mke na mume wake, ni watumishi hao ambao niliomba pia nafasi ya kuzungumza nao ili niweze kujua mia elimu yao. Kwa nini wanasapoti ushoga? Kwa nini wanasapoti usagaji? Ni viongozi wa dini, tena ndani ya madhabahu ya kanisa, wakitumia na vyombo vyao vya habari kusambaza habari kama hizi. Wakatunga na wimbo kabisa ya kuwapongeza mashoga. Na jana nimeona wamekaa kikao na waandishi wa habari, si mnakumbuka? Wamekaa kikao, badala ya kuomba msamaha wanaanza tena kuwatafutia makosa wa Tanzania kwamba kuna watu wamenyofoa zile klipu zao. Kama kuna watu walinyofoa klipu zao za mahubiri kwa lengo la kupotosha, wangetokeza klipu zao tungeziona zile uhalisia. Wanapaswa waombe msamaha. Niongee na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, niombe sikilize hawa watu ambao huduma yao imefungiwa, ambao wamesimama kidete, badala ya kuomba msamaha wanaanza kuwarushia nini lawama wa Tanzania. Kitu kama hicho hakikubaliki. Mimi bado sijaridhika. Leo nawapa warning hapa, natoa nini? Natoa onyo kwanza, waite tena vyombo vya habari waombe msamaha moja kwa moja kwamba jamani, ni kweli mmoja alikuwapo pale alikuwa anatukana kabisa Biblia sio kitabu ya kishetani, wanapotosha maandiko. Bahati nzuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikubali, haipo tayari kuona mtu yoyote akikashfu dini au imani ya wengine, na hatupo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe sana hawa watu akina askofu, leo siwataji majina, ila leo juma ngapi? Leo si Jumamosi.
Jumamosi.
Wasipoita kikao Ijumatano naongea tena na vyombo vya habari, waitishe kikao na waandishi wa habari waombe msamaha ulionyoka kwamba ni kweli tulihubiri hivi kwa sababu tulipotoka, na kwa sababu hiyo ndugu zangu wa Tanzania mtusamehe, watumishi wa Mungu mtusamehe, serikali mtusamehe. Wakifanya hivyo nitakaa kimya, lakini wasipofanya hivyo, Ijumatano nitaongea tena na vyombo vya habari Vyote nitawataja kwa majina na nitazungumzia walizao huduma zao na kwa nini wako vile. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo jambo hili liweze kufanyika kwa kuangalia misingi taratibu. Jamani, tumeelewana vizuri au mtumishi anasemaje?
Sawa. Sawa kabisa. Kwa hiyo haya mambo ya kubariki, kama naitwa Pastor Frank Mchomvu, ni mchungaji wa huduma ya maombi ya moto Chemchemu ya Uzima, inapatikana Chanika kwa Ngwale.
Unaitwa nani?
Na hii tabia ni kwamba tu katika kibiblia ni kwamba tunarudi kule kwenye Sodoma na Gomora. Kwa sababu Sodoma na Gomora, mpango huu shetani aliuanzisha ili kwamba kizazi tena kisiendelee, watu wasizaliane. Sasa mapenzi ya jinsia moja hayawezi akazalisha binadamu, hayawezi akafanya binadamu na binadamu wakapata mtoto, dunia ikaendelea. Badala yake hapo dunia inabaki katika mfumo ule ule mmoja, mfumo ule ule mmoja wa watu wale wale wa zamani, lika lile lile. Na ndio maana Mungu akachukia kutokana na dhambi, akachukia sana mapenzi ya jinsia moja. Ilikuwa hivyo hivyo, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo kizazi kikawa kiendelei. Dunia inabaki pale pale ilivyo. Na Mungu anataka watu wawe na mchakato, sema nendeni ulimwenguni kote mkazaliane, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu aliiangamiza Sodoma na Gomora kwa moto. Kwa hiyo wakati huu sasa sisi tunawapongeza sana, tunampongeza Mwamposa, tunampongeza na rais wetu Mama Samia kwa kusimama imara. Tunapongeza watu kwa kusimama imara kwa sababu wamepinga kama viongozi wakuu, wamepinga kabisa swala hili na wamelikataa kabisa, na sisi viongozi wa dini tunalipinga na tunalikataa kabisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Lakini kwa kuongezea kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amesimama na akazungumza, akasema haya mambo kwenye nchi hii hayakubaliki. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania yoyote anayenyosha mikono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya mambo ya ushoga haya, utakuwa ni mnafiki. Serikali haiungi mkono wala haipo tayari kuona mambo haya yakifanyika kwenye nchi hii, na ndio maana kuna sheria za kuwakamata, kuwajibisha kwa mujibu wa sheria. Kwa mimi niombe wa Tanzania, kama kuna mtu au watu wanaofanya mambo kama hayo, pia muwe sehemu ya kuisaidia serikali kwa kufichua ili hatua zichukuliwe. Sheria zipo kabisa. Kwenye Biblia ni kosa, kwenye Korani tukufu ni kosa, kisheria ni kosa, na hakuna chama chochote cha siasa ambacho kina ajenda hiyo.
Kosa
Tunachotaka Watanzania mjue. Kwa hiyo ndugu yetu, mimi nimependa sana namna ambavyo mheshimiwa huyu ndugu yangu Mtume Dr. Boniface Mwamposa alivyosimama kupigia kelele jambo hili, na anaendelea. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye amesimama mstari wa mbele na ameendelea kusisitiza hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, waandishi wa habari, habari hizi naomba ziwafikie sana. Mimi kwa kauli yetu nasema kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana.
bila ushoga inawezekana.
Na mimi kutongozwa na mwanaume kabisa. Hey, mnazo message zao, mnazo Facebook. Umeelewa? Yaani watu hata jibu hawana. Facebook. Washa kunifuata mabasha. Nasema mchungaji, wewe ni kijana bana. Wewe uko vizuri. Uko vizuri bana. Wala waita chupa, asema Yesu ni chupa zinini. Nazo humu. Kaambia tuheshimiane bwana. Kwa nataka niwaambie hivi, kwenye mtandao wa kijamii kila mmoja hapa, hebu tupige vita. Tuiunge mkono serikali yetu. Tusiachie serikali tu wala viongozi wa dini. Hili jambo ni wajibu kwa kila Mtanzania. Kwa kusema hayo, nisema asante sana na Mungu awabariki.
Amen.
Chukua.